Lazima uwe na miradi inayoeleweka. Kwa hiyo ndio maana tukasema waratibu wa Mwenge wa Uhuru wawepo hapa leo. Na tulisema nini? Kwamba kila mmoja alikuwa na maelekezo yake tuliyoacha. Handeni tuliacha maelekezo Kilindi, Korogwe pale, Muheza palikuwa pazuri sana kwa maana ya miradi ya Mwenge. Muheza na Tanga mjini palikuwa pazuri sana. Na Muheza Bi Mwanasha akaniambia kabisa kabisa, akasema bana, unajua sisi mara ya mwisho sisi ndio tuliongoza, tulikuwa wilaya namba 1 Mwenge wa Uhuru, na Mwenge kwenye kanda tulikuwa namba 1, na hatuoni kama taratibu zitabadilika tena safari hii. Kwa hiyo sisi watu wa Muheza tunaamini tutaendelea kuwa namba 1, alafu hizo nafasi zingine ndio wanagombania watu wa Tanga mjini na kadhalika na nini. Na hata kwenye maelezo yao Muheza alikuwa vizuri kwenye miradi ya Mwenge. Kwa hiyo sasa wengine kama mna nani mnaangalia, sijui mimi ndio nilivyowakuta hivyo hivyo kwamba Muheza ndio namba 1. Haya, nitakwenda kupata tuition huko kwa DC wa Muheza. Kuna miradi ya msingi lazima iwepo, miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya afya, mradi mmoja wa miundombinu, mradi mmoja wa mwaka 2019 ambao bado uko endelevu, miradi ya 10% za wakina mama, walemavu na vijana. Kwa hiyo hapo tu nikichukua huo mradi mmoja mmoja napata miradi 7. Na kujaje kwako nakuta miradi 4 au miradi 5. Kwa simple equation tu hiyo, maji, elimu, miundombinu, afya 4, 2019 5, walemavu 6, ile WWV. Ukizipitia hizi taarifa unaona tofauti kubwa ya uwajibikaji kubwa. Kuna watu wameandika hizi taarifa wakiwa very serious, na kuna watu wameandika baadhi ya hizi taarifa wakiwa very not serious. Sisi kwenye sekta ya umma, ambaye anaona tabu kuwa mnyenyekevu kwa wananchi aondoke, aende akatafute kitu cha kufanya ambayo inampa yeye sababu yake ya kujivunia biashara ni yake. Biashara ni yake. Kwa hiyo yule ambaye anaona tabu kuwa mnyenyekevu kwa wananchi aondoke tu, atupishe.